Haya yote hiyo venye anasema sina pesa, lakini namulisha yeye afanyi kazi. Wakati tulikuja Rongai, nikamnunulia vitu za kuchoma samaki. Since nilikuwa nampatia pesa, kaingia kwa chama
Wewe we
akafungua biashara ya samaki.
Okay, kidogo kidogo tu.
Uka, hapana, hapana, awache kudanganya.
Okay, kidogo. Hai. Hai, ukoaje? Auka.
Akianza kudanganya nita drop.
No, Mrs. One Touch, tulia kwanza.
Akianza kudanganya nita drop.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu,
Ulinifungulia biashara gani? Ulinifungulia biashara gani unasema hapa?
tulia, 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 tulia. Relax, relax, relax.
Hi, Jajauka, how are you?
Fine, Berry.
Yeah, thank you. I've been onto this case for some time now, so tuambianeni ukweli, but kuna ma questions zitaulizwa, so One Touch, twende pole pole taratibu. Auka, as you ask, kuna areas where pia mi nitaomba niulize 1 2 3 because niko na hii story yote from elsewhere it was to come.
Sawa.
Yeah, so One Touch endelea, but if there's a question, there are areas where pia mi nitakuuliza, so be prepared.
Okay.
I hope uko na majibu.
Yeah, yeah.
Thank you. Now endelea kuzungumza. Mrs. One Touch, wewe tulia kwanza, usi interrupt.
Ah, Berry. One Touch, continue. Unmute your microphone.
One Touch, continue.
Asante, asante.
Unmute.
So wakati tulikuja Rongai, mimi nikamfungulia, akafungua biashara ya samaki, nikamnunulia vitu za kuchoma samaki. Samaki pesa alianza nayo biashara ya samaki alitoa kwa chama, lakini vitu za kuchoma samaki ni mimi nilinunua. Nikambeba nikaenda naye Gikomba na pikipiki yangu, nikanunua jiko na hii kijiko ya kupendua samaki kwa mafuta, nikamnunulia makaa. Yeye pesa alitoa kwa chama, alinunua samaki Gikomba yenye hata akienda hapo kwa soko, mimi ndio nilikuwa nampeleka na pikipiki yangu. Asubuhi tunaamuka saa 11, tunaacha kama mtoto bado analala, tunaamukia Gikomba. Akakuja akafungua biashara ya samaki. Kufikia mwezi wa 8 2023 tulikuwa na mkutano fulani ya maombi Ugenya. Tulikuwa na kwa wall fulani ya mayouth, tulikuwa tunaenda na wao. Ndio mahali tulikuja kujuliana na huyu msichana anaitwa Aquino mwenye alikuwa anasema natongoza. Being ile kanisa ilikuwa yangu nao ndio mimi ndio walinizoea, kila mtu alikuwa amenizoea, alikuwa ananiuliza maswali. Watu wakaanza kumwambia "Mbona huyo Aquino ako close na bwana yako, kwani kuna kitu iko ndani yao?" Akaanza kushuku mimi na
Ngoja. Huyu Aquino alikuwa mwana kanisa.
Yes, lakini si kanisa yetu, ilikuwa group of youth.
Okay, let me ask you, is this Aquino the same Aquino Chogo? Ama ni mgani?
No, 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 sio huyo Berry.
No, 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 no.
Wewe umekuja late.
Okay, thank you.
Yeah, no, si Aquino Chogo, no.